Mwaka huu 2019 umekuwa ni mwaka ambao tumeshuhudia watu walioachana wakirejea kwenye mahusiano, lakini kama hiyo haitoshi, kuna ndoa ambazo zimefungwa vile vile kwenye mwaka huu 2019. Kwa hivyo kiufupi ni mwaka ambao kidogo umeonyesha mafanikio kwenye engo hii ya mahusiano ya watu maarufu. Na unafahamu Queen Darleen ni miongoni mwa watu ambao wameolewa mwaka huu huu na hana muda mrefu, ndoa yake hata miezi miwili, hata mwezi haijamaliza by the way. Unaona? Yes, na tulienda kwenye maulidi pale, tuliona the way ambavyo ilivyo na nini. Kwa hivyo ni mambo safi kwa Queen Darleen. Watu wengi walikuwa wanaongea sana kipindi ambapo bado hajaolewa, na hata ndoa yake watu walikuwa wanaitilia mashaka wakizani kwamba pengine ni masuala ya video na vitu vingine kama hivyo, lakini tumeenda wenyewe tumejionea ni ndoa kweli na maisha yanaendelea. Sasa leo Queen Darleen ameposti video, na hii video inamuonyesha akiwa nyumbani kwake ambapo anaishi na mumewe, anatembea tu kama mikogo fulani vya kujiachia nyumbani kwake. Alafu akaandika kwanza kamtagi mume wake ambaye anaitwa Isiaka, alafu akaandika tu omba mwaka huu upinduke. Umeona eh? Kwa maana mwaka huu 2019 upinduke tuelekee 2020. Sasa baada ya Queen Darleen kuweza kupost hiyo video na kuandika hivyo, ElizabethMichael ama Lulu akaja akaweka comment hapa, akaandika tu tunaoteseka ni sisi tuliopata tatizo la kiufundi kuelekea ndoani. Akaweka emoji ya kulia na emoji mbili za kucheka. Queen akamjibu tu hapa, jikaze majini, itafika tu 2020. Unaona? Kwa hivyo ni kama Lulu anasema kwamba yeye amepata tatizo la kiufundi kuelekea kwenye ndoa, na ndio maana mpaka leo Lulu hajaolewa. Lakini mtu kama Queen Darleen ambaye mahusiano yake yalikuwa hayaeleweki ni nani pengine anatoka naye, ameweza kutangaza ndoa mapema sana. Unaona? Na sio tu kutangaza, kaolewa kabisa. Lakini Lulu unafahamu amekuwa muda mrefu kwenye mahusiano, amevishwa pete muda mrefu mpaka watu washaanza kumsema kwamba pete inapata kutu kwenye kidole, lakini bado ndoa haijapatikana. Kwa hivyo anasema kwamba ni tatizo tu la kiufundi kuelekea ndoani.
Tatizo la kiufundi. Kwa hiyo hapo inabidi apatikane fundi ambaye anaweza kurekebisha tatizo.
Mitambo haijakaa sawa.
Yaani mitambo haijakaa sawa. Kwa hiyo hapo inabidi atafutwe fundi ambaye atakuja kulitatua tatizo hilo, kutengeneza ile mitambo iweze kuwa sawa na ndoa ifanyike. Unajua ukiangalia muda ambao Lulu kavalishwa pete ni muda mrefu sana. Yaani ni muda, miezi imepita ya kutosha. Na wengi wanakuja kama hivyo wanaolewa hivyo yani. Kwa hiyo kwa upande wake yeye naamini kupitia na unajua Lulu amekuwa si mtu wa kucomment kwenye page ya Queen. Yaani si mtu wa hivyo, ni mtu ambaye mara nyingi ni ngumu sana kuona comment zake kwenye page za watu wengine. Ukiona ametia neno kwenye post ya star yoyote
Labda ni kitu ambacho kinamhusu ama kina relate na maisha yake.
hivyo, unaona safi, asante. Umeona? Kwa hiyo katika hili basi unaona kabisa utafahamu kwamba Lulu kwa asilimia kubwa anatamani ndoa ifanyike. Na mimi hata yeye pia ile pete pale kwenye kidole kama vile ishamchosha, anatamani ile pete ya ndoa sasa iweze kufanyaje, kuvalishwa. Ndio maana akasema yeye kuna shida, tatizo la kiufundi. Kwa hiyo inabidi atafute fundi mitambo arekebishe kidogo, au ambaye yupo mwenyewe mchumba wake yeye ndio fundi mwenyewe, hiyo mitambo ambayo haijakaa sawa arekebishe, na basi ndoa ifanyike. Unajua ni wengi ambao, unajua mwanamke ukishamvalisha pete ya uchumba mategemeo ni ndoa. Kwa hiyo ikipita muda mrefu sana, lakini pia plus na watu mtandaoni wanamshambulia nini, mbona ndoa bado, pete inapata kutu, inapauka, pete inapauka kama maganda ya ndizi, ndizi ambazo zimepigwa kwenye jua. So kwake anaona kabisa bwana, mbona kama vile na mimi natamani ndoa ifanyike.
Sawa, lakini mwisho wa siku ni baadhi nilikuwa naongea na Esma Squili akasema kwamba sasa hivi ndoa zimekuwa ni chache kutokana na kwamba idadi ya wadada wazuri wamekuwa ni wengi ambao wanataka kuolewa. Unaona, na wanaume nao siku hizi wamekuwa vigeugeu. Kwa hivyo ukimpata mwanaume, kwa maneno ya Esma, anasema ni bora mapema ukabahatika kuingia kwenye ndoa ili kusecure mwanamtu wako mapema ama kujihakikishia mapema safari yako ya maisha ya ndoa kuliko kuendelea kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu na hakuna lolote na nini, kwa sababu wanasema mwanaume anaweza akabadilisha maamuzi kesho kamuoa mtu mwingine, unaona, na wewe umekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Maneno ya Esma Platnumz kwenye interview ambayo nilifanya naye, au sio? Kwa hivyo unaona kabisa kwamba ndoa zimekuwa ni chache, yani watu wanazililia na hazitokei, na kila siku wanatoa takwimu kwamba wanawake wamekuwa ni wengi kuliko wanaume, unaelewa kitu kama hicho. Kwa hivyo unaona kabisa, yes, unaona kabisa kwamba wanaume waliopo hawatoshelezi idadi ya wanawake, na ndio maana ndugu zetu Waislamu wameweka idadi ya wanawake wanne na vitu vingine, pengine kuwasaidia wadada ambao pengine wangekosa ndoa, wangekuwa hawana ndoa. Ndio maana hata Queen Darleen kaolewa mke wa pili.
Ya, ni kweli wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume, na kila siku wanazaliwa she. Ukitembea kila mtaa kuna wanawake wapya wengi, wazuri. Kwa hiyo unaona kabisa hapo idadi imekuwa ni kubwa, mahitaji pia ndoa imekuwa ni makubwa, lakini Sawa, tunafahamu wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini kwa upande wa pili tena wanawake hao hao pengine wanapelekea pia ndoa kuwa ngumu kwao. Mfano mzuri ni kwamba mimi nilikuwa napita pitia mtandaoni nikaona kuna kondakta mmoja anamwambia mrembo mmoja, hi baby, hi baby, umeona, hi baby. Yule mrembo akahisi kwamba yule kondakta anamwambia hi baby, yani baby wake. Oh, mimi sio baby wako. Akamwambia dada, hi baby, yani abiria haipakii.
Haipakii.
Kwa hiyo pia mashauzi kama sometimes pia yanavunja moyo watoto wa kiume. Mtu pengine kweli kafikiria kutia nia kabisa, kutia nusra, kuweza kuifanya hii suna ikamilike, kuoa.
Nia.
Lakini pia mashauzi mengi watoto wa kike siku hizi, japokuwa ni wengi,
Wanataka kwanza wavunje mifupa afu ndo waingia kwenye ndoa.
tatizo hilo. Mimi nitakaoje kwangu na mifupa yako kamili nikuvunja mwenyewe. Sasa ukavunja mifupa huko afu mimi nje kula nini? Mimi sio kibogoyo bwana.
Sawa, afu jiulize kitu kingine, kwa nini tunasema kwamba wanawake ni wengi ama wadada ni wengi, lakini mwisho wa siku unakuta mdada mmoja ana uwezo kuwa amewapanga wanaume hata wawili au watatu. Hii inakuwaje? Na tunasema kwamba wanawake ni wengi ama wadada ni wengi, inakuwaje mdada mmoja ana uwezo? Kwa sababu wapo wadada ambao unakuta ana mahusiano na mwanaume zaidi ya mmoja. Unaelewa, kuna mwanaume huyu labda wa kwenda naye sijui wa kutoka naye out, huyu atakuwa sijui ana finance, kumpa hela za shopping na vitu, yani mwenyewe kwa grade wanaume wake tofauti tofauti. Unaona, hilo lipo wazi. Linawezekanaje na kama tunasema wanaume ni wachache?
Hilo tatizo. Umeongea kitu kimoja hapo kwamba unakuta amewapanga watatu wanne na kila mtu ana nafasi yake, cheo chake, kwamba huyu Tozi brother man huyu handsome boy wa kutembea naye kwenye mitoko nini, kuna naye wapi kwenye mianio town nini, kwenye viwanja. Alafu huyu mwingine huyu yeye ni wa kutoa hela tu yani. Umeona, yani huyu wa kutoa hela tu. Kwa hiyo unakuta wao wenyewe wanakuwa wanawapanga kwamba huyu atatoa hela, huyu wa kutembea naye, huyu yule kwamba gari yangu sijui na nini labda imeharibika, anaingia chini kwenye uvungu wa gari anarekebisha, sijui yani yule mfanyakazi yani unajua kidume ambaye yeye kama gari ina pancha anapigwa simu njoo, anakuja anaingia chini ya uvungu wa gari anarekebisha pancha, wanakuwepo hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa wanapanga vitu kama inawezekana kwa sababu ya wao wenyewe. Unajua siku hizi mambo yamekuwa tofauti kidogo na zamani. Unajua wanawake wanakuwa wanajiwekea na wenyewe wanapenda kwamba huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Na sababu kubwa ya msingi ambayo unakuta mwanamke ana wanawake, ana wanaume wengi na ndoa zinakuwa chache. Sasa
Kuna mtu mmoja akaniambia kitu akasema inawezekana labda ukamfanyia kitu kikubwa sana mpenzi wako, wewe mtoto wa kiume, umemnunulia labda gari, kwa mfano gari, alitolea mfano gari. Basi ikatokea pengine labda akaenda zake mishemishe mjini wapi, akampa tu lift mwanaume mwingine. Na katika kupeana lift ikafika njiani labda mafuta yameisha. Umeona, yule mwanaume ambaye amepewa lift akaamua labda kutoa 20,000, bwana basi jaza mafuta sheli, ongezea nini yaweze kusogeza ufike nyumbani. Anakwambia wapo wanawake ambao watamuona yule mwanaume ambaye amempa mafuta ni wa thamani kuliko mwanaume ambaye amemnunulia gari. Kwa hivyo hii inatufundisha nini? Yaani jamaa akawa anasema kwamba akili ya mwanamke iko hivyo, inataka ikumbushwe muda mwingi. Ukisipomkumbusha sana kuna muda anasahau. Yaani ni mwepesi sana kurubuniwa kwa vitu vidogo, unaona? Kwa hivyo ndio maana unaweza kusema kwamba unakuta mwanaume huyu ambaye, I mean mwanamke huyu ambaye tayari yuko na huyu mwanaume aliyomnunulia gari, tayari anamuona huyu aliyompa mafuta kwamba wa thamani. Akishamuona hivyo tayari vitu vingine vinaenda mbali, wanafanya vitu vingine ambavyo pengine ni vibaya zaidi, kuingia kwenye michepuko na nini.
karibu uchumba.
Hapo sasa anakuwa na control watu wawili. Kwa hivyo unakuta kabisa huyu yupo bwana, nisipokuwa na mafuta nitampigia fulani, unajua zile sijui nini. Hata kama mmeo anamjazia mafuta kwenye gari lake, inatokea tu labda kuna vishida vidogo vidogo, labda nimekwama kitu fulani, bwana gari yangu imezingua, nisaidie. Huyo anamuona mtu wa maana. Kwa hivyo I don't know, mimi sio maneno yangu guys, ni maneno ambayo nimenukuu. Nilikutana na mmoja jamaa ambaye alikuwa anatoa seminar, akawa anazungumzia vitu kama hivi. So unaona kabisa kwamba ndoa zimekuwa hazipo, ni sio nyingi sana, na wanaume nao siku hizi unajua kuoa wanajiuliza sana mara mbili mara tatu, namuoa huyo mtu kweli ni sahihi ama ni wale wale. Kwa hivyo imekuwa ni mtihani. Wanawake nao hawaamini wanaume, wanaume nao hawaamini wanawake. Esma akasema kwamba sasa hivi imefika stage kwamba wadada inabidi waanze kuwatongoza, na sio tu waanze, washaanza kuwatongoza wanaume. Yaani wanasema wanaume siku hizi hawapati shida, yani kwa sababu kina dada ndio wamekuwa wanawatongoza wanaume ili tu wapate ndoa na vitu vingine kama hivyo, kuolewa na nini.
Shehe, ushe kutongozwa shehe?
Hapana, sitaki.
Hautamani? Mimi sijawahi pia, nasikia sikia tu watu wakiwa na hivyo, sijui inakuwaje, lakini unajua sijawahi kuona kitu kama hicho kikinitokea.
Wacha bwana. Wacha bwana.
Lakini kikubwa ni hivyo, ndoa zimekuwa chache sana.
Sawa basi, na sisi tukifika kwenye umri wa kuoa inshallah tuseme tuweze kupata wake nini tena.
Sema isho umri bwana, wewe umefika umri wa kuoa, sema labda wakati wako sahihi.
Mimi naongea kwa niaba, kwani unafikiri nikiongea mimi najiongelea mimi? Naongea kwa niaba ya watu ambao pengine wanasikiliza SNS lakini umri wao labda hujafika. By the way, mimi umri umefika lakini pengine labda yani siwezi kusema eti umri wa kuingia kwenye ndoa rasmi ushafika. No, still bado mimi mdogo bana.
Inabidi kwanza uvunje mifupa kwanza.
Hapana, sina shida ya kuvunja mifupa.
Wakati gani sasa shehe utavuta jiko? Wakati gani?
Wakati wa rehma ya Mwenyezi Mungu ikifika basi sawa inshallah. Ushangaa kwani nikasema leo nikaoa hata mwakani kesho kesho kutwa. Who knows man.
Wakati gani? Na wewe labda utafanya ile suna ya watatu wanne.
Guys, don't take this serious. Ni utani tu bwana, au sio bwana? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. Na wewe ambaye unazungumza ama unatafakari sana kuhusu ndoa, nitapenda kuona comments zako hapo, au sio? Lakini subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.